Kwingineko ni kwamba mshukiwa wa ugaidi aliyekamatwa kwa tuhuma za kusafirisha vifaa vya kijeshi na vilipuzi vinavyoaminika kuwa vya wanamgambo wa Al-Shabab huko Somalia ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1. Zakariya Kamal Sufi kutoka Mombasa anadaiwa kununua vifaa hivyo vya kijeshi nchini Uchina kwa niaba ya magaidi wa kundi la Al-Shabab na kuvisafirisha katika kontena tatu huko Mogadishu. Aidha, kontena mbili hazijulikani zilivyotoweka kama anavyotueleza mwanahabari wetu Francis Mtalaki.
Mshukiwa huyo Zakariya Kamali Sufi ni mzaliwa wa Majengo, kaunti ya Mombasa, na amekuwa akiishi kaunti ya Lamu na mji wa Dar es Salaam, Tanzania. Zakariya aliachiliwa hapo jana baada ya kuzuiliwa kwa zaidi ya mwezi mmoja na maafisa wa kitengo cha ugaidi wanaochunguza uhusiano wake na shehena za zana za kijeshi iliyosafirishwa kutoka Uchina hadi Mogadishu, Somalia. Kwenye kesi hiyo inadaiwa kuwa Zakariya anakabiliwa na mashtaka kadhaa ikiwemo kuhusika na kundi la kigaidi, kutoa na kusafirisha mali kwa lengo la kutekeleza ugaidi. Zakariya alikamatwa mwezi Aprili katika bustani la Mama Ngina, Mombasa, akituhumiwa kuwasaidia magaidi wa Al-Shabab kununua na kusafirisha shehena hiyo kutoka Uchina hadi Somalia. Kwenye hati kiapo ya afisa wa kitengo cha ATPU anayechunguza kesi hiyo Gideon Wambua, anadai kuwa mshukiwa huyo wa kigaidi alisomea Uchina na kuwa kati ya kontena tatu alizosafirisha hadi Somalia ni moja pekee iliyokamatwa ikiwa na maelezo kuwa ni bidhaa za kawaida. Aidha, baada ya kukaguliwa ilibainika kuwa na droni zenye uwezo wa kubeba lita 5 za vitu vioevu kwa kina cha mita 500 juu ya usawa wa bahari, darubini za kijeshi, vitambaa vya kutengeneza sare za kijeshi, vitambaa vya kuwatengenezea mahema, vifaa vya kawi na jua, redio za mawasiliano na magwanda ya kijeshi. Katika shehena hiyo pia kulikuwepo na miwani 18 maalum zinazotumika usiku, kalamu za kijasusi zinazotumika kurekodi sauti, saa za kijasusi, miwani maalum za kijeshi za kuogelea, tochi maalum 20 za kijeshi, betri na helimeti za kijeshi. Maafisa wa ATPU bado wanaendelea kuchunguza mienendo ya Zakariya hasa baada ya kuachiliwa kwake hapo jana kwa dhamana ya shilingi milioni 1. Polisi wanawatafuta washirika wake waliohusika kusafirisha shehena hizo kwa magaidi wa Al-Shabab. Simu yake aina ya iPhone 12, akaunti zake za benki na nambari yake ya M-Pesa zinachunguzwa. Aidha, maafisa hawa wanajaribu kutegua kitendawili kuhusu kontena mbili zilizotoweka. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.